Hello. Hello.
Bwana Yesu. Halo, Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina, tunaomba tusikilizane kupitia simu yako, punguza sauti ya televisheni yako.
Oh, okay.
Ndio, karibu. Ni nani kutokea wapi?
Hivi ni sawa?
Sawa, tunakusikia. Nani kutoka wapi?
Oh, ni mimi Aline Asero kutoka Marekani.
Ndio, mbona sauti yako iko chini sasa bwana? Kuna nini huko?
Chini tena?
Ah, okay, tunakusikia. Twende hapo.
No.
Tumezoea kupokea simu yako ukiwa unatabasamu, unafurahia.
Ndio.
Na hivi ninatabasamu, ni sijui tu ni kwa nini lakini ninatabasamu.
Ndio, tunakupata vizuri. Karibu sana.
Ndiyo, oh, nilikuwa napenda kuongea, niko na shuhuda pamoja na ningependa ushuhuda. Acha kwanza nianze na ushuhuda.
Ndio.
Ushuhuda wangu, yani ninajihisi nina furaha nyingi leo.
Sasa uko mbali na sauti, yani sijui sauti yako inapotea. Weka karibu na kisemeo chako hicho vizuri, tushuhudie pamoja, tufurahie pamoja.
Oh, manake
Hapo tunakupata. He, baki hapo hapo.
okay, nina furaha leo nyingi sana.
Naam.
Amen.
Oh, nina ushuhuda kwa matendo makuu Yesu Kristu, Yesu akwani Musa amenitendea leo.
Mm. Mm.
Yaani oh, juma imepita nimekuwa na rafiki yangu,
Mm.
lakini rafiki yangu hakukuwa mtu wa rafiki wa kiume, hakukuwa mtu wa kupenda, yani nikitia hivi kama naangalia TV wala nasikiliza, yani anakwazika kwa sana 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 sana.
Mm. Mm.
Basi lakini nikaendelea nasema, nikasema hapana, mie sita vumilia wala kukuwa na urafiki na mtu mwenye hamtaki Mungu, hajali wala uone kuomba yake wala nini.
Mm.
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru Mungu akwani Musa, manake hivi anakuwa naomba ye peke anaomba ana manake nashukuru Mungu na hivi nashukuru ni aliniambia kama hivi anataka kunitolea mali, nikasema okay, hivi natafuta nitolea mali, mie niko na baba yangu, niko na sehemu mimi naabudu, yani yangu inaenda ni ngomeni, njo vyote vitaishia basi.
Mm. Oh, wow, wow, wow.
Yes, njo hapo sasa akasema sawa sawa, yani ni muda tu tungali tutawasiliana, tuongee na kuhani, manake kila kitu kikamilike ngomeni, manake nina furaha hapo.
Hongera sana. Kwa hiyo umeamua kuchagua Kuhani Musa Richard Mwacha awe baba yako na asimamie ndoa yako ukiwa Marekani.
Yani kila kitu ni yeye tu, kila kitu. Yes,
Wow, hongera sana.
kwa sababu kaka, kupitia ngomeni mimi nafunguliwa vitu vingi. Yani nilikuwa mie mwenyewe kwanza nilikuwa manake sijawahi kuongea na kuhani hivyo, lakini nikufuatilia ibada, kuongea na makuhani saa vile pale kwa ni neema mashauri ni, nataka nifanye hivi ya hiyo tu.
Mm.
Yani unakutana hata mimi mwenyewe nilikuwa mtu mwenyewe sieleweki, nilikuwa si manake niseme nilikuwa ni mtu mwenye sieleweki, manake nikikuwa nikipata pesa hivi naona kama dunia mimi njo niliuza yote,
Mm.
lakini kupitia ngomeni manake unakuta mtu anakuwa na utulivu, unyenyekevu, mtu anaongoza sana sana mahubiri mia kwani inanipa ini, yani kama ni kitu kinanipiga make kuna kitu kinani akitoa tu mahubiri make utaza ni mie tu njo mwenye iko naona aliniona, manake unasikia kama ile kitu kokote kwenaende naenda nakumbuka nikitafuta fanya hivi nasema hapana, mimi nafanya makosa hivi, sio hivi.
Mm. Naam.
Yeah, nashukuru sana Mungu wa ngomeni. Na nyingine ningependa kutoa Nini ningeomba kwa ni neema mko pamoja hapo, munisaidie kwa maombi kwa siku ya leo kuhusu kazi, kwa sababu kazi nimekuwa nayo nimependa nibadilishe nyingine juu Ngomeni hakuna kuibaki chini, ni double double.
Amen, amen. Basi leo jiungamanishe tu kuhani atakapokuwa anasimama.
Application bado sijapokelewa.
Asante sana. Hilo kwenye ibada ya leo Yesu atalifanya pia.
Amina.
Asante.
Asante. Tunakushukuru sana Aline Asero kutoka huko nchini Marekani. Barikiwa sana sana sana.
Na nyinyi pia, amina.
Amen. Sasa hii ndoa ataifungisha kuhani mwenyewe. Hii ndoa ataifungisha kuhani mwenyewe kutokea huko ghaibuni. Basi sawa.